Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuhabarisha yaliyoweza kujiri kwa siku ya leo, kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi naitwa Leila Mary, karibu. Imeelezwa kuwa idadi ya wagonjwa wa figo inazidi kuongezeka hapa nchini. Je, kulikoni? Tujiunge na mwanahabari wetu Amina Goodson akitupasha zaidi.
Hii ni hospitali ya rufaa ya Temeke iliyoko jijini Dar es Salaam, ambayo kwa sasa inatoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa figo. Daktari wa kitengo cha usafishaji wa damu hospitali ya rufaa ya Temeke, Dr. Grace Mhagama, anabainisha visababishi vikubwa vinavyochangia mtu kupata ugonjwa wa figo.
Sababu kubwa zinazopelekea watu kukutana na changamoto hii ya figo, ya ugonjwa wa figo, ni mojawapo ikiwa ya kwanza inayoongoza ni sukari. Ugonjwa wa kisukari, kama huja control, una tatizo la kisukari na huja control sukari yako, hujaiweka sawa inavyotakiwa, utakuta kwamba unaishia kwenye magonjwa ya figo. Na wengi huishia kwenye kushindwa kabisa figo kufanya kazi yake, ambayo kusafisha sumu zisizohitajika mwilini na madini ambayo yamezidi mwilini. Lakini sababu nyingine ni pressure, ambayo tunasema ni shinikizo la damu. Shinikizo la damu nalo ni moja kati ya vitu vinavyosababisha ugonjwa wa figo. Kwa nini shinikizo la damu? Shinikizo la damu inaharibu mishipa midogo midogo sana iliyokuwa kwenye chujio ambalo lipo katika figo. Kwa ile mishipa ikiwa imepata hitilafu, inasababisha pia figo kukosa au kushindwa kufanya kazi yake inavyotakiwa. Lakini sababu nyingine, kuna mtu anapata labda amepata tunasema ni uvimbe maji kwenye figo, tunasema ni polycystic kidney disease. Vivimbe maji vipo vivimbe vidogo vidogo sana vinakuwa vingi kwenye figo. Vile vivimbe vinakaa vinakuwa, baadaye vinaleta hitilafu kwenye figo, matokeo yake figo inashindwa kufanya kazi. Lakini pia wengine wanakuja kwa matumizi mabaya ya dawa, matumizi holela ya dawa, ziwe tiba mbadala au dawa hizi za hospitali, lakini mtu hafiki hospitali kufata matibabu, kuja kufanya check up, kuja kupima, kujua anachougua, anaenda kwenye pharmacy ananunua dawa, naumwa kichwa, naumwa hiki. Matumizi mabaya au matumizi holela ya dawa. Inabidi ufike hospitali, ufanye vipimo, uonane na daktari akushauri, na baada ya vipimo ajue tatizo lako na akupe dawa stahiki kutokana na tatizo lako.
Hivi sasa katika hospitali ya rufaa ya Temeke ina idadi ya wagonjwa 32 ambao wanapatiwa tiba ya usafishaji wa damu kwa jina maarufu dialysis.
Katika anga za kimataifa, huko nchini Kenya, wabunge wa bunge la Kenya wamepanga kuanza kumjadili naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai kuwa amekiuka kifungu cha 10 cha katiba. Shinuna Haji anatuhabarisha zaidi.
Habari za mataifa zinaanzia Kenya, ambapo wabunge nchini Kenya wanatazamia kuwasilisha hoja kumng'oa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua katika bunge la taifa leo Oktoba 1. Kiongozi wa wengi na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alithibitisha kuwa hoja dhidi ya Gachagua itawasilishwa mbele ya bunge saa 8:30 leo kwa saa za Afrika Mashariki. Huko Lebanon, wanajeshi wa ardhini wa Israel wamevuka mpaka kuingia kusini mwa Lebanon mapema leo kuwakabili wapiganaji wa kundi la Hezbollah. Hatua hiyo inafuatia wiki kadhaa baada ya mashambulio ya anga ya Israel dhidi ya Hezbollah, likiwemo shambulizi lililomuua kiongozi wa muda mrefu wa kundi hilo Hassan Nasrallah, kundi ambalo lilianza kurusha makombora kuelekea kaskazini mwa Israel baada ya vita ya Gaza kuanza. Tunamalizia na huko Marekani, wakazi wa jimbo la North Carolina Septemba 30 walikabiliana na uharibifu mkubwa kutokana na kimbunga Helene, huku mamia ya watu wakiwa hawajulikani walipo. Kimbunga hicho kimeleta madhara makubwa jimboni humo, ikiwemo barabara kusombwa na mafuriko pamoja na ukosefu wa huduma muhimu. Zaidi ya vifo 100 vimeripotiwa kwenye zaidi ya majimbo 6 kusini mashariki mwa Marekani kutokana na kimbunga hicho kilichoanzia kwenye kaunti ya Big Bend, Florida Septemba 26 jioni kabla ya kuendelea kwenye majimbo ya Georgia na South North Carolina.
Katika anga za michezo tunatazama michezo ya nusu fainali ya ngao ya jamii kwa wanawake mwaka 2024 itakayopigwa Oktoba tarehe 2 uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kocha wa Yanga Princess Edna Lema amesema amekiandaa vyema kikosi chake kuimaliza Simba Queens kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili, akisema haogopi timu hiyo ila anawaheshimu, huku akikiri ubora wao.
Ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi Ni mechi ambayo pia sisi kama Young African tunahitaji hilo kombe kwa maana kupitia kwenye timu ya wanawake. Tunatamani kupata hayo mafanikio kwa sababu hii ni mechi ya, nafikiri ni shindano la pili tangu limeanzishwa. Kwa hiyo tunatamani kuchukua hilo kombe na nafikiri kuchukua itakuwa ni mwanzo wa kuanza msimu vizuri, kuhakikisha kwamba tunaiona timu yetu iko wapi, kwa sababu unapokutana na mechi kama hizi ambazo zina upinzani, mechi ngumu, mechi kubwa, zinaweza kukupa taswira kwamba msimu unaenda kuanza vipi. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, na siwezi kusema tu kujiandaa peke yake kwa sababu kila timu inajiandaa. Tunatamani kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tukacheze fainali na hatimaye tuweze kuchukua hiyo ngao ya jamii.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi amesema dakika 90 zitaamua mchezo huo.
Yanga amesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndo wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza usajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Timu hizo zitakutana kesho saa 10 jioni kwenye nusu fainali ya pili ya ngao ya jamii, huku nusu fainali ya kwanza ikizikutanisha JKT Queens na Ceasiaa Queens. Fainali ya ngao ya jamii itapigwa pale Oktoba tarehe 5 mwaka 2024. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Daily News Digital ili kupata taarifa mbalimbali za uhakika. Facebook, Instagram na X. TSN ni zaidi ya habari.